إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، ويقول الله سبحانه وتعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. عباد الله، الله سبحانه وتعالى ametuneemesha na neema aina mbalimbali mpaka kufikia Allah subhanahu wa ta'ala kusema: wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha. Ukitaka kuzidhibiti idadi neema Allah subhanahu wa ta'ala alizokupa, huwezi kudhibiti idadi zake kwa sababu ni neema nyingi. Na kama anavyosema mmoja katika salafu salih, ukitaka kujua neema alizokupa Allah subhanahu wa ta'ala, fumba macho yako utajua neema ambazo Allah alizokupa. Kwa mtu kufunga macho peke yake atafahamu neema nyingi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Na miongoni mwa neema, katika neema kubwa kabisa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala nyingi huwapa waja wake, ni neema ya kuwapa amani katika sehemu wanaoishi. Allah subhanahu wa ta'ala awakumbusha watu wa Makka neema kama hii na kuwaambia: awalam numakkin lahum haraman amina yujba ilayhi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna walakinna aktharahum la ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala awakumbusha watu wa Makka Makuraish walipomkanusha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuambia: awalam numakkin lahum haraman amina, je, hatukuwamakinisha haram, ardhi iliyotukufu ikawa na amani? Yujba ilayhi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna, matunda ya kila aina yateremka katika mji wa Makka, riziki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, baada ya haya bado mwamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia tena Makuraish: awalam yarau anna ja'alna haraman amina wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim afabil batili yu'minuna wa bi ni'mati Allahi yakfurun. Awalam yarau, je hawaoni watu wa Makka, anna ja'alna haraman amina, kuwa tumeijalia ardhi tukufu ya Makka kuwa na amani, kwa sababu ni neema kubwa Allah aliyowapa. Wayutakhaffafu an-nasu min hawlihim, na watu huvamiwa na majirani zao katika nchi wanazoishi. Allah subhanahu wa ta'ala akawakumbusha Makuraishi juu ya neema hii kubwa ya amani. وقال الله سبحانه وتعالى: Falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Neema ya amani ni haki juu ya mwanadamu amwelekezee ibada zake Taala. Ndipo Allah akawakumbusha Makuraish katika sura hii aliyoita kwa jina la Makuraish, akawaambia falyabudu rabb hadha albayt, na wamwabudu Mola mlezi wa hii nyumba ya Al-Kaaba, alladhi at'amahum min ju', yule ambaye amewalisha kutokamana na njaa, ikawa hawapatwi na njaa, wa amanahum min khawf, na akawapa amani kutokamana na khawf. Ibadallah, ili kufahamu uzito wa neema ya amani, Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam amuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na hili lizingatie katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika suratu Ibrahim, Allah alipoanza kutaja dua alizokuwa akiomba Ibrahim alayhi salam, dua ya kwanza kabisa, qala Allah ta'ala wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada amina wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aujalie mji wa Makka kuwa na amani, kisha akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amwepushe yeye na watoto wake kutokamana na kuabudu masanamu. Na hii yatuonyesha wazi kuwa hatuwezi kufanya ibada kisawasawa kama inavyotakikana isipokuwa kukiwa kutapatikana amani. Na ndiyo maana Ibrahim alayhi salam jambo la kwanza aliloomba ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie nchi ya Makka kuwa na amani. Na katika aya suratul Baqara, wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarat, akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aujalie mji wa Makka kuwa na amani, kisha ndiyo akamwomba Allah awaruzuku katika matunda ya kila aina. Na hii pia ni dalili ya kuwa hata riziki haiwezi kumshuka mwanadamu ikiwa ile nchi anaoishi au sehemu anaoishi haina amani. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عباد الله، kuna sababu ambazo lau kama mwanadamu atazifanya itakuwa ni sababu ya kumuondolea neema kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa ya amani, na pale ndio atakumbuka kuwa wallahi katika neema kubwa kabisa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa wanadamu ni neema ya amani. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Allah subhanahu wa ta'ala piga mfano wa kijiji kilichokuwa na amani, riziki yawajia kwa ukunjufu kutoka katika kila sehemu. Fakafarat bian'ami llah, wakaikufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, na neema nyingi Allah alizowapa wakazikufuru kwa madhambi walioyafanya. Faadhaqaha Allahu libasa aljui walkhawf, badala ya amani, badala ya riziki kuwateremkia, Allah subhanahu wa ta'ala akawaonjesha njaa na hofu kwa sababu ya maasi waliokuwa wakiyafanya. Ibadallah, neema yote ya Allah subhanahu wa ta'ala haibadiliki isipokuwa sisi wenyewe tutakapobadilika. Dhalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah subhanahu wa ta'ala haibadilishi na kuiondoa neema yake anayowapa waja wake mpaka wao wabadilike na wao wakifanya maasi, wakikufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atawapokonya neema kama hiyo. Ibadallah, haya yote tunayoyazungumza ni kwa nini? Sote tufahamu vizuri kuwa tumekabiliwa na uchaguzi katika nchi hii, na kila Muislamu Asije akachochewa akaingia katika kuleta uchafuzi, kwa sababu wallahi hii neema ya amani ambayo twaishi ndani yake, kuna wengi katika watu wameikosa. Lau kama utawauliza watakuambia umuhimu wa neema kama hii. Mtu yuko radhi abaki na dhulma aliyodhulumiwa, lakini abaki na amani katika nyumba yake, amekaa na amani na utulivu ndani ya moyo wake, lakini amani kama hiyo haipati. Wayakfika min asharri sama'uhu, ya kutosheleza shari usione, ukiisikia tu yatosha. Ibadallah, kila anayekwenda kwake azingatie hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, rawahu al-Imam at-Tirmidhi wa sahahu al-Allamah al-Albani, man asbaha minkum mu'afan fi jasadihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yoyote atakayeamka kati yenu nyinyi asubuhi akiwa ana afya katika kiwiliwili chake, Allah hakumuonja na maradhi tena. Mtu kama huyu aminan fi sirbihi, ana amani katika nafsi yake, anapoishi kuna amani na familia yake. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, indahu qutu yawmihi, ana riziki ya siku ile anaoishi peke yake. Fakaannama hizat lahu dunya, huyu ni kana kwamba amekusanyiwa dunia yote akapewa yeye. Twataka nini zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala kutupa afya katika miili yetu, zaidi ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kutupa amani pale tunapoishi, zaidi ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameturuzuku ile riziki ya kututosha kwa siku moja peke yake unaoishi. Hii ni neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala ametupa, na awe atakayekuwa pale atakapokuwa, hatufai chochote katika riziki yetu. Kwa hivyo sio sisi tukawa tutachochezwa tukatoka na kuharibu amani katika miji. Muislamu hafanyi hivyo. Muislamu huwa mwerevu, Muislamu huona mbali. Kwa hivyo sote tuizingatie hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man asbaha minkum mu'afan fi jasadihi آمنا في سربه عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا. رواه الترمذي وصححه العلامة الألباني. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمنا في أوطاننا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.